Ndio maisha alijitakia mwenyewe, si ati nikupenda. Kuna mtu alipenda kaa hivyo. Mwenyewe alijitakia.
Kwa hivyo amepata kitu yenye alikuwa anataka.
Ili sasa anaonekana vizuri kwa Wakenya.
Tuna discuss, nilikuwa nabembeleza mtoto wangu venye atarudisha mtoto na venye tutarudi kwa daktari tena, at least atengeneze Clinton juu sasa haezi move, haezi ongea, yuko hapo tu.
Okay. Hello, hello, beautiful and handsome angels. Hope you're doing good. I'm also doing good. And of course, my good name is Sanji B. And guys, today I'm not at my YouTube channel. I'm at my husband's YouTube channel. That is Brighton Thee PL. So guys, I feel poor. Kindly, kindly. Msikate kuwatch juu ni mimi nimekuja hapa kumwakilisha siku ya leo. So hapa mkiangalia on the other side pia niko na afisa Gideon Mwanzia, tumeweza kuandamana na yeye juu wanakuanga pamoja na Brighton Thee PL wakipiga hii kazi, na mimi pia singemwacha, ilibidi nikuje na yeye. Salimia watu.
Mambo vipi watu wangu? Hope kila mtu ako fiti. Tuweke Brighton kwa maombi ya feel poa, but tuko hapa. Wife ndiye ana mrepresent. So tunahope kila kitu itakuwa tu sawa.
Yeah, and without forgetting, nyuma ya kamera tuko na director wa Brighton Thee PL, mwingine ila ni Ray People.
Shingapi, shingapi, shingapi?
Yeah, mtambie video ambazo analeta hapo, anazilete ziko sawa ama ziko haje, na tutafurahia sana. So leo tumeweza kufika hapa juu Christy na mamake wameweza kutuita na tujui ni jambo gani ambao wameweza kutuitia, na mnajua kenye kiliweza kutendeka. So guys, tuenda moja kwa moja tuweze kusikia kutoka kwao, tusikie wanasema nini, eh? Wamelete mtoto wa wenyewe ama wajalete mtoto wa wenyewe, juu mtoto ndio kitu yenye ilikuwa inahitajika, juu si vizuri kukataa na mtoto wenyewe vile mnajua.
Hiyo ndio hoja, hiyo ndio hoja. Hiyo.
So guys, keep on subscribing, like, comment and share the videos za Brighton Thee PL so as I hit 200K subscribers. Okay, sasa Mama Christine.
Poa.
Sasa Christine.
Wengine hapa najua wakujui.
Huyo hawezi ongea, hawezi move.
Huyu hawezi move.
Tulikuwa tuna discuss, nilikuwa nabembeleza mtoto wangu venye atarudisha mtoto na venye tutarudi kwa daktari tena, at least atengeneze Clinton juu sasa haezi move, haezi ongea, yuko hapo tu.
Okay.
So amejileta hapa aje ama mmefanya kumbeba mpaka huku?
Tumefanya kusaidiwa, tukambeba, tukamleta.
Barasa, si unajua makosa yenye alifanya?
Najua ile makosa alifanya.
So vitu zenye mlikuwa mmeambiwa mlete mmeleta?
Eh.
Lakini mam, unajua we mam, lakini au hata tungaachwa mtoto, lakini
Sasa nitaacha aje mtoto na unaona Clinton anateseka?
mam, nimekuambia uishi ungejua mali vile tumeteseka na huyu.
Sasa unataka kuniambia utakaa na Clinton kama aongei? Aongei ya move.
Mam, mi nampenda tu vile ako hivyo.
Eh? Sikatai unampenda, but then will you stay na mtu mwenye amove aongei?
Kwa hivyo unamaanisha hizi akatamka hata neno moja.
Eh? Hawezi.
Hawezi tangu hiyo siku, hawezi yako tu.
Clinton. Clinton.
Venye alikuwa na kiburi.
I'm sorry yake.
Kiburi Pro Max.
Hawezi, hawezi. So nilikuwa nabembeleza mtoto wangu turudishe mtoto kenye kilikuwa kinahitajika, turudishe, alafu tuenda kwa daktari afungue Clinton. Juu sasa hizi move. Sasa itakuwa kazi ni yeye. Kwa choo anapelekwa, chakula anapewa, so yeye hakuna kitu anajifanyia yeye mwenyewe.
So Christine, wewe umeamua aje juu wewe na kujua ni kiburi, eh? Mwanamke ambaye unakalia mume wako. Umeachana hizo tabia?
Mi nampenda, si ati ni kiburi. Nilikuwa najaribu tu kumnini juu huyu mwanamke pia alikuja akiwa ako juu sana. So juu najua my babe, yeye hawezi, yeye si mtu wa kuongea sana. So lazima yeye pia angejifight, angefight side yake.
Na sasa kama si mtu wa kuongea sana, si heri basi akae hivyo kama bubu. Si hapendi kuongea sana. So ana deserve tu kaa hivyo tu bubu.
At least tu amwachilie tu aongee tu, yani nimemiss tu yani vile alikuanga kawaida.
Lakini wakati alikuwa anaongea, si alikuwa na madharau, alikuwa na kiburi. Mnaambiwa mrejeshe mtoto wa wenyewe, hamtaki kurejesha mtoto wa charity.
Like,
Ye mali yako mnafikiria ana feel aje?
acha nikwambie shida ni moja, shida ni moja. Shida si kuzaa, shida ni kulea. Hata mi pia mtoto mi pia nimemlea.
Sasa hatukatai umelea, but utarudisha mtoto pia.
Hamta understand.
Huyu ni mtoto wa wenyewe. Unadhani mama yake saizi apate mtoto wake ako bubu amove na aliacha mtoto akiwa tu mzima, unadhani hata yeye atafeel aje?
Nilikuwa naomba tu Afisa Gideon, tafadhali kama mnaweza msaidia mmlete hii side juu light ina affect haonekani vizuri, hamuonekani yani.
Haya.
Saidie tu kwa kumbeba.
Okay, hizo design. Hiyo ndio maisha alijitakia mwenyewe, si ati nikupenda. Kuna mtu alipenda akae hivyo. Ni mwenyewe alijitakia.
Kwa hivyo amepata kitu yenye alikuwa anataka.
Yaani sasa anaonekana vizuri kwa Wakenya. Kula mali ya wenyewe ukiwa uko tu hapo. Saa hii.
Lakini hii shida zote, unaona huyu madamu wake huyu. Mimi na blame sana sababu huyu hii chanzo huyu jamaa. Huyu jamaa venye alikuwa anaongea kuwa na mambo, hata kama alikuwa na kiburi, alikuwa anapewa na huyu msichana.
Lakini bado huwezi jua,
Alafu mama wewe nikuulize.
Eh?
mambo ya watu wawili huwezi jua.
Mama wewe nikuulize, hivyo ndio umelea mtoto wako? Ingekuwa ni wewe umeng'ang'anywa mtoto, jinsi unafunza mtoto wako, msichana wako unampa hiyo kichwa, akatae na mtoto wenyewe. Hivyo ni vizuri?
Okay, mi sijamlea hivyo, lakini sasa unaona saizi watoto wakigrow, mtu akienda kuishi peke yake, anaanza maisha ingine, si venye mzazi amemlea. Unaona, mi sikumlea hivyo, nilimlea tu na maadili mzuri. But when alianza kwenda kuishi peke yake, akachange. Mi hata sikuwa na expect ati siku moja atakuwa side chick ya mtu. Sikuwa na expect hivyo.
Mom, mi si side chick, nampenda.
Sasa wewe si side chick, huyu alikuwa na bibi yake.
Ah, mom, waliachana.
So sikatai waliachana, but you are still.
Lakini wewe ule upande mwingine ulikuwa unagemea saidi ya msichana wako.
Juu sikuwa
Sasa hivi nini imefanya ukabadilika, like unakaa uko against yeye?
Lazima mamangu angekuwa side yangu.
niko against na yeye kwa sababu pia Clinton ni mtoto wa wenyewe. Unaona?
Kwa hivyo unahurumia Clinton like
Saa hizi wazazi wake wakuje wapate mtoto wako hivyo, nani atablemiwa? Si ni mimi? So mi sitaki, nataka tuone venye tutasaidia Clinton arudi normal na Christy naye ajue venye atajipanga.
Ikiwa mtoto ndiye inaweza kuwa basi my babe akue sawa, mi sina shida.
Kwa hivyo uko ready mtoto arudi kwa mama yake?
Ulingoja kwanza aumie ndio ukuje na mtu hii.
So tuseme angekuwa kwa hii situation saa hii, bado tu mngekuwa mnapiga raha na huko.
Ai, ya tungekuwa sahii tuko mbali sana. Kwanza kama leo tulikuwa tumepanga, tulikuwa tumejipangia twende tu mahali.
Na si daktari aliwaambia vizuri na aliwa request karibu mara tatu, akauliza mtarudisha mtoto ama mnataka aje? Hakuwa na ubaya na mkakuja tu mkakuwa nikaa mnaelewana.
Shida ni moja, mi huyo mganga kuna venye hakunifurahi.
Mganga.
Sorry tena mganga. Mganga ametoka wapi?
Unamwita mganga.
Huyo ni
Na bado nataka usaidike.
Unataka kusaidika na bado unakejeli daktari kwa kumuita mganga.
Sorry. Ah,
Huyu anakaa kuna kiburi.
Kiburi. Maana kitu yenye ako nayo mingi ni kiburi.
So Christine, wewe ukiongea vibaya hivyo Clinton atasaidika aje? You know, umeniwestia time kutoka jana.
mam, lakini mam si kwa ubaya. Huyo ni mganga.
Sijaenda job, niko hapa na kusaidia na Clinton. Mimi hakuna mahali naenda.
Hata mmeweka mama kwa vitu zingine hata haruhusiwi kuwa hapa, yeye anapaswa kuwa kwa kazi zake.
Kwa shughuli zingine.
Wewe tu unaenda, lakini sijui kwa nini wakati mwingine huanga tunawekea wazazi mizigo zingine hata unashindwa. Mzazi tu ako tu ametulia tu, unakuja tu unamuingiza kwa vitu zenye hata hako anajua.
Nataka aje?
Mimi nataka tuende kidogo huyo ni mmesema ni
Daktari.
whatever, lakini bado ni mganga. Huyo daktari. Huyo daktari twende tumuongeleshe kwanza. Mama, wewe ndio utaenda.
Sasa kama wewe unataka kwenda kwa daktari, utaenda kuongea na hiyo kiburi yako yote kwa daktari?
Mam, mimi bado nataka my baby arudi sawa.
Mimi usiniekelee kila kitu, mami will go and talk, mami will talk.
Nataka my
Mimi usiniekelee kwa hizi maneno. Ukipendana na Clinton sikuwa katikati by the way.
lakini mama nasilishawahi kuletea.
Sikatai.
Tulikuwanga ukikula, tulikuwanga tukikuletea mashopping.
Sikatai, but sasa saa hizi wewe unataka kusaidiwa usaidiki.
Yeah, basi itabidi tu ni ustand na mimi toto, itabidi tu hadi kwa hii situation ukuwe tu na mimi hadi dakika ya mwisho.
But sasa unajua ukimpelekea hizo vitu zenye unasema ulikuwa unampelekea, huku umemwambia una deal na bwana wenyewe.
Leo nilikuwa najua ni boyfriend, sikuwa najua ni mtu ako na bibi.
Mimi muda yote nilikuwa najua my babe alikuwa anafanya kazi za online. Hey, juu hata mimi hiyo siku nimekuja nikashtukia, we kumbe pesa zilikuwanga za wenye, kumbe zilikuwa za yule mwanamke.
Haya, tuachane na hii mambo ya pesa.
Anyway, tushakula.
Sasa hii unataka kuruka, unataka kusema ati hiyo wakati yote wenye mlikuwa mnaishi na yeye ulikuwa unafikiria anafanya kazi ya online, wakati wewe mwenyewe ulisema alikuja akakuelezea vizuri, akakwambia kuna madamu alikuwa na yeye akaenda majuu.
Tuzuruka my babe. Yeah.
So saa hii unataka kuruka hiyo story, unataka kuruka sasa venye mlikuwa ulisema.
Aliniambia. Yes, aliniambia, lakini hakuniambia kama huyu mwanamke huwa anatuma pesa. Kama sometimes ilikuwanga tu, hey, huyu ametuma pesa kidogo ya matumizi ya mtoto.
Acha kuwa kigeugeu wewe.
Na pesa alikuwa anasema mlikuwa mnakula.
Ache kukua kigeugeu.
Pesa nayo tulikuwanga okay, sasa mimi sikujua kama hizo pesa zinakuanga akinipea kama 100K pesa ngapi hadi tukabai shamba. Sikuwa najua kama hizo pesa zilikuwa za huyo mama wake. Nilikuwa by yeah.
Alafu wewe mama nikuulize.
Yes.
Mbona mara ya kwanza hukuambia tu msichana wako vizuri, rejesha mtoto wa wenyewe. Sasa hivi unaona Clinton ndio mtoto wa wenyewe. Kwani nani Charity si mtoto wa wenyewe na pia mtoto wa Charity si mtoto wa wenyewe?
Okay, huyu mtoto mimi sikuwa najua kama walikuwa anakaa na mtoto juu hakuwahi kuniletea mtoto nijue alikuwa anaishi na mtoto. Mi nimekuja kujulia mtoto wapi? Hapa. Sikuwa najua kama wako na mtoto. Juu yeye mwenyewe hajawahi niletea mtoto. Mi sikuwa nakaa na huyo mtoto. Christine ndo alikuwa anakaa na mtoto. So mi sikujua kama alikuwa anakaa na mtoto.
Obvious mama ungejua. Mama ungejua.
Kwa hivyo Christine unaingiza mamako katika taabu, unazungusha zungusha hivi mamako.
Sasa kwa nini?
Unajua nini?
Wakati mambo yake iko mazuri, nini? Kuna vitu wako anaambia mama.
By that time tulikuwa tu tuna communicate tu na simu.
Saa hii venye weza kumewaka, ndio sasa anataka kuingiza mama kwa mashida.
Kizeni, you know, kama ningeambia mam eti nadili na mtu mwenye ashaioa, obvious mama angekubali. Mama angekataa.
Angekukalisha chini akupee mawaidha.
Sasa mimi ndangu wewe kishapenda nishapenda.
Akwambie ukiingia hapa kutakuwa na hii, kutakuwa na hii.
Mama naye niko sure angekataa.
Sasa unaona mashida zenye unajiletea.
Sasa ikabidi mimi nikajinyamazia.
So venye tutafanya tuende kwa daktari na tuchukue mtoto turudishie mama mtoto, ndo huyu Clinton afunguliwe.
Na mama huyu mtoto akichukuliwa, nisipate mwanamke karibu na bwanangu.
Usipate nini?
Sasa kama anakuja kuchukua mtoto wake, atakaribia bwana wako aje?
Nisipate mwanamke karibu na bwanangu. Lakini hata mama, unajua hizi vitu, unajua sasa shida yenu ni moja, mumeweka tu lawama zote kwangu. Huyu pia ni baba kiu mtoto. Hiyo ndio kitu mnafaa muangalie
Sasa
Babake mtoto
kwanza.
tuko sure aje hata mtoto ni wa Clinton?
mgani? Na ulisikia vizuri ikisemekana
Huyo mwanamke
Uko sure?
sijui
anadanganya, huyo mwanamke, huyo hata huyu mtu ukimwangalia vizuri anafanana na baba yake.
Naye Christine nikuulize, kwani wewe ni tasa huwezi zaa? Ama uko na shida gani?
swali iko hapo.
Juu unakatalia mtoto wa wenyewe.
Huyu mtoto nilikuwa nampenda na nilikuwa namchukua kama mtoto wangu. Sisi wenyewe tuliagree tutazaa wakati ukifika. Sasa tukasema tulelee kwanza huyu kwanza, huyu mwingine kwanza.
But ulikuwa unamlea ukijua ako na mamake, si ndio?
Mamake alimtupa. Huyo mwanamke kama angekuwa kweli anapenda mtoto wake, kitu ya kwanza alipotoka huko London, nini huko Dubai, kitu ya kwanza ilikuwa tu pesa. Hata kumaanisha tu
Na sasa na kama mama inasemekana, sio ulisema alikuwa anatuma pesa ya matumizi. So then ana mind mtoto wake kama alikuwa anatuma pesa ya matumizi.
Exactly.
mom.
Si mam, si ulisema zilikuwa zinatumwa kwa akaunti ya Clinton.
Yes, sasa
So which means alikuwa na mind mtoto wake.
huyo mwanamke mama, huyo mwanamke vile ametutesa hivyo, hata ndio maana aliachwa. Mwanamke anapenda vitu za uchawi, vitu za uganga, hata ndio maana kwa ile boma hampendi.
Vitu za uchawi gani?
Sasa alienda hadi kwa waganga.
Waganga wa gani?
Huyo mganga wake mwenye alitunini huyo. Aki mama namchukia.
Na sasa nikuulize, ushaienda kwa wazazi wa Clinton?
Oh. Yes, wananijua.
Wanakujua?
Yeah.
Wanakujua zinani sasa huko? Juu hata mimi hujawahi niletea wazazi nijue, hata Clinton hajawahi akuja aniambie mam, tumepanga hivi tuende kwa wazazi.
Yeah. Mam tulia. Sasa ndio tulikuwa tunapanga tukuletee December. Unakumbuka mama, unakumbuka tukikwambia December?
Sasa tutaenda December wakati vitu zimelipuka.
Mam, usikie kwanza.
Mam nikuulize.
Yes.
Huyu Christine alishai kuletea huyu?
Alinileteaga yeye once.
Lakini wewe umeenda kwa wazazi wake na huyu.
Sijawahi nitaenda aje na sijawahi hata introduciwa niambiwe leo mam tunaenda.
Ndio sasa tulikuwa tunapanga. Ndio tulikuwa tunapanga.
Sasa mlikuwa mnapanga, lakini sababu saa hii kuna mashida, ndio sasa mam unamwona akiwa wa maana. Mkanunua shamba, si umesema hivyo, sijui mmefanya project.
Shamba yenyewe mmenunua wapi? Juu hata shamba huku niambia shamba imenunuliwa.
Mama hata hajui, hakuna kitu anajua. Saa hii kuna mashida, ndio sasa mama anaingilia kwa.
Mam, hii ni maisha yetu tu, tulikuwa tunaanza sasa.
Na ungekufa sasa huko mahali mlikuwa mmekwamisha, ungekufa. Ningeletwa ukiwa maiti, si ndio?
Mama hapana.
Ndio sasa ningejua shamba iko.
Mama hapana.
Yaani unanipatia shida, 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 shida tu.
Mama elewa tu. Haki mama ni vile napenda uboi sana. Hautaelewa. Nampenda sana.
Unajua hata sisi tumepitia hapo na niambia sijaelewa.
Mama huwezi elewa. Ndio nakwambia ukweli.
Yaani huyu ni mamako unamwambia hawezi elewa. Ako na maisha mingi kukuliko na ameona mengi kukuliko.
Kuelewa nini? Kupendana na Clinton ndo siwezi kuelewa.
Dad, tuko sawa.
Na kama mamako hawezi kuelewa, usiendelee kukaa na bubu wako hivyo basi. Mamako haelewi, si ndio? Wewe ndio
Sasa umekuja na yeye hapa kufanya
Seriously?
unaelewa, wewe ndio mjanja, hizi wewe ndio unajua kila
nini?
Kwanza hata tangu nikuja kwa hii nyumba hata unipikii
kitu.
Wow.
chai ni wewe na Clinton tu.
So kumaanisha hata nyinyi pia mnafurahia bwanangu akiwa hivi, si ndio?
Ni mimi niingia kwa jiko nijipikie chai, nijipikie chakula ni Clinton tu.
Hata kumaanisha wewe pia unafurahia bwanangu akiwa hivi, si ndio?
Ana deserve it, ana deserve.
Ni sawa. Na nilijua tu mtaangukia huyu mwanamke.
Kwa hivyo umefanya mamako akakuwa mfanyikazi wako, anakuja ndio anawapikia, wewe uko tu unashikilia tu mwanaume begani. Na ni mwanaume wa wenyewe isitoshe, si mwanaume wako.
Huyu ni bwanangu.